Kukoma na la sivyo watakabiliana na maafisa wa usalama.
Naam, Rais Ruto ambaye alihudhuria ibada ya shukrani ya katibu wa fedha Chris Kiptoo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ameongeza kuwa maafisa wa usalama zaidi watazidi kushika doria kurejesha usalama eneo hilo.
Na Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Rais William Ruto ambaye aliandamana na wakuu wengine serikalini alitoa onyo kwa wahalifu ambao wamekuwa wakisababisha utovu wa usalama kwenye mabonde ya kaunti za Baringo, Marakwet, Pokot na Samburu.
Pale Kerio Valley mambo ya watu kupoteza maisha na wizi wa ng'ombe, niliwaahidi hiyo maneno tutakomesha, na msikuwe na wasiwasi.
Rais Ruto ameongeza kuwa maafisa wa usalama wakiwemo wanajeshi waliotumwa kushika doria kaskazini mwa Bonde la Ufa watasalia kulinda usalama.
Kama itachukua miaka 100, jeshi watakuwa huko miaka 100, so hamuna shida. Na hatuwezi kujenga ati hema mbili ama kambi tatu. Nimesema tutakuwa na kambi ya jeshi huko, tutakuwa na kambi ya polisi huko, tutakuwa na kambi ya GSU huko. Tutajaza askari pale mpaka wale wakora watakosa mahali ya kupumua.
Viongozi walioandamana na Rais William Ruto wakikashifu hatua ya seneta wa Busia Okiya Omtatah kufika mahakamani kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya fedha.
It is important that the judiciary becomes alive to what we call public interest.
Katika ile bajeti tumesoma, 27% of that budget is going to the education of the Kenyan children. Out of which rais wetu ameongeza pesa ya budget ya Higher Education Loans Board.
Viongozi hao sasa wakitaka mahakama kuweka matakwa ya Wakenya mbele.
We also want our judiciary to be mindful of the fact that we have a country which must be run.
When we zero rate raw materials that are going to be used in the manufacture of fertilizer, who on earth would have a problem with that?
Hapo jana Mahakama Kuu ilisitisha hadi Julai 5 utekelezaji wa sheria hiyo. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Naam, na katika makala yetu.